Hawa kuku ambao unawaona hapa mbele yako ni kuku wana siku 23. Sasa kwa kawaida sisi KingoFarm hapa shambani kwetu hawa broiler huwaga tunawauza siku ya 23 hadi siku ya 24 kwa sababu wanakuwa wamekwisha kufikisha uzito ambao inatakiwa waingie sokoni. Kwa hiyo kwenye hii video wewe mtazamaji, ninataka nikuelekeze namna ambavyo unaweza ukawahudumia kuku wako, au kwa ufupi ni kwamba sisi hapa KingoFarm tunafanyeje mpaka tunawauza kuku siku ya 23. Kwa hiyo humu kuna booster ya asili ambayo nitakupatia, huwa tunawapa kuku na tunawapeje kuku mpaka tunafanikiwa kuwauza siku ya 23, nikiwa na matumaini makubwa ya kwamba na wewe mtazamaji ambaye unatazama hii video utakwenda kufanikisha hili jambo kama utafuata jinsi ambavyo nitakuelekeza kwenye hii video. Kwa hiyo ninakuomba sikiliza hii video mpaka mwisho ili uweze kupata maelekezo kamili. Manake kuna wafugaji wengi unakuta amesikiliza video kidogo alafu anachukua namba ya simu anapiga. Kwa hiyo pale litakuwa nichanganya na kiasi gani. Wewe sikiliza video mpaka mwisho. Video nyingi zinakuwaga na kila kitu kwenye hii video. Watu ambao wanatupigia simu, mara nyingi tunapigiwa simu na watu wengi sana. Kwa hiyo unaweza usipate maelekezo mazuri sana sana, nitakwambia rudi nenda kaisikilize vizuri video. Kwa hiyo muhimu kuisikiliza mpaka mwisho. Kabla sija kuelekeza huu mchanganyo, kwanza kabisa ninataka nikuelekeze mazingira ambayo yatakuwa ni rafiki kwa kuku wako ili kuweza kufikisha siku 23 akiwa na uzito wa kilo 1.4 mpaka kilo 1.2 na ukaweza kumuingiza sokoni. Jambo la kwanza kabisa, hakikisha kuku wako hawaumwi ugonjwa wowote ule. Kama ilivyo kawaida, tunatambua kwamba endapo kuku ataumwa ugonjwa wote ule, inakuwa ni vigumu sana kwake yeye kuweza kukua. Sasa huwa anapungua uzito. Kwa hiyo hakikisha mazingira ya banda lako yanakuwa ni masafi, ukianzia na matandazo chini yawe masafi, lakini pia uwe na kiwango cha juu kabisa cha usalama bandani kwako, tunaita biosecurity. Biosecurity tunamaanisha kwamba usiruhusu watu waingie bandani kwako wakiwa na vimelea wa magonjwa, lakini pia ndege wengine kuingia bandani kwako. Kwa mfano, kuna mfugaji unakuta anafuga njiwa, anafuga bata na wenyewe wanaingia bandani, usiruhusu kwa sababu kuku wako wataumwa. Lakini pia jambo jingine ni kwamba kama unao kuku wa umri tofauti, basi hakikisha unaanza kuhudumia kuku wenye umri mdogo, au hakikisha kama una vijana wa kazi hapo unawagawa. Wapo ambao watakuwa wanahudumia kuku wadogo, wapo ambao watakuwa wanahudumia kuku wakubwa, ili kuzuia magonjwa yasiweze kuambukizwa. Lakini pia unapoandaa banda lako kwa ajili ya kuwaleta kuku, hakikisha unapulizia na dawa ili kuua vijimelea wote wa magonjwa. Unaweza ukawa labda kuku ambao walipita walikuwa hawajaonyesha dalili ya ugonjwa fulani, lakini walikuwa nayo wakaacha vimelea wa magonjwa kwenye banda lako. Kwa hiyo unapokuja kuwafuga kuku wengine, inakuwa ni kwamba lile banda linakuwa tayari lina vimelea wa magonjwa na hivyo wanapata magonjwa. Kwa hiyo ni jambo la msingi kabisa la kuhakikisha kuku wako hawapatwi na magonjwa yoyote yale, dhibiti magonjwa yoyote yale. Na kitu kizuri kabisa, kuna muda mwingine usisubiri mpaka dalili kubwa za magonjwa zijitokeze. Kwa mfano mpaka unaona kuku tayari anaumwa mafua yale kabisa, tayari macho yanaanza kuvimba, au amefikia hatua ya kwamba tayari kamasi zinatoka, yani amefikia hatua ambayo tayari ameshachoka, ugonjwa umeshaenda, umeshakuwa na dalili kubwa sana. Kitu cha kufanya hapo muhimu sana kutumia muda mwingi kwa kuku wako ili kuweza kuangalia kama wana dalili yoyote ile ya magonjwa. Kwa mfano sisi KingoFarm unaweza ukaamka asubuhi ukakaa tu bandani kwa muda hata wa dakika 15, unaangalia kuku wako kama wana dalili za mafua, lakini pia unaangalia vinyesi ambavyo wanajisaidia. Manake humo ndimo ambamo huwa tunaangalia kama kuku ana ugonjwa wa aina yoyote ile. Na rangi za vinyesi mara nyingi sana huwa zinatueleza kuku wako anaumwa ugonjwa gani. Kwa mfano, ukiona kuku wako anahara muharo kama wenye damu, basi ujue kwamba kuku wako wanaumwa coccidiosis. Ukiona miharo myeupe kuna Kama vile typhoid huwaga inakuwaga ni muhalo mweupe. Kuna magonjwa kama vile kipindupindu huwaga unakuwaga ni muhalo mweupe, lakini kuna magonjwa kama vile gumboro na yenyewe huwaga unakuwaga ni muhalo mweupe. Zinatofautiana kidogo sana. Nadhani KingoFarm tumeshaeleza kwa ukubwa sana kuhusiana na dalili za magonjwa, kutambua magonjwa kupitia vinyesi ambavyo wanakuwa wanajisaidia. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana. Kwa mfano coccidiosis ni muharo mwekundu. Yaani ukiona tayari ni muharo mwekundu ambao umechanganyikana na damu kabisa, basi hiyo ni dalili ya mbele sana. Lakini dalili za mwanzo kabisa utaona wanahara muharo wa kaki. Kwa hiyo ni jambo la msingi kulifanya. Lakini kitu kingine muhimu sana kuwapa chakula muda wote. Yaani chakula kama unawalisha starter, basi hakikisha unawawekea taa za kuwasaidia ili usiku waweze kula muda wote, wasitumie muda mwingi kulala au kwa sababu ya giza wakashindwa kula. Hakikisha kuku wako wanakula muda wote. Hili unaweza ukalifanikisha kwa kuweka vyombo vingi bandani. Kwa hiyo muhimu sana kuwafanya kuku wako wale muda wote ili uweze kufanikisha kupata uzito mkubwa. Lakini sasa tuje tuangalie ni vitu gani vya asili sisi huwa tunatumia. Kwanza kabisa sisi kuku wetu tukiwa pokea tunahakikisha mazingira yapo safi kabisa, lakini wakifikisha tu siku ya tatu huwa tunaanza na booster ya asili ambayo inawasaidia sana hawa kuku. Uzuri wa hii booster kwanza ni antibiotic. Antibiotic manake ina kinga na kuzuia na magonjwa. Jambo la pili ya hii booster ya asili ni kwamba inasaidia kuwafanya kuku waweze kupata hamu ya kula na kunywa maji. Maanake unaweza ukawa na kuku unawapa chakula vizuri kabisa, lakini hawatamani kula, hawatamani kunywa maji. Kwa hiyo hicho kitu kinaweza kikawafanya wakose virutubisho. Na jambo jingine la hii booster ambayo inafanya, huwa inafyoza viinilishe vya kwenye chakula. Yaani kwa mfano kama kuna protini kwenye chakula, basi inachukua kiasi kikubwa cha protini kwenye kile chakula na kukifanya kiende kikafanye kazi. Ndio maana tunapata uzito ambao unatakiwa sokoni kwa muda mfupi. Nikukumbushe pia unaweza ukapata kitabu chetu cha tiba za asili. Humu ndani kuna tiba za magonjwa yote, lakini pia safari ya ufugaji. Kitabu ni kizuri kwa anayefuga kuku wa kienyeji, kuku chotara na kuku wa mayai. Humo ndani kuna kanuni bora kabisa za kupunguza bajeti, namna ambavyo unaweza ukatengeneza chakula kuku wako kama hawatagi basi watataga. Lakini pia kuna ufugaji wa broila. Ufugaji wa broila kuna hatua zote za ufugaji wa broila. Hata kuchukua hichi kitabu tu ukakitumia, basi fikia siku ya 23 na 24 utawauza kuku wako vizuri kabisa. Kuna hatua nyingi sana ambazo hata kwenye hii video sitazielezea, lakini kwenye hichi kitabu zipo. Kwa hiyo muhimu sana ukapata hichi kitabu cha ufugaji wa broila kwa sababu kina mambo mengi sana. Hichi kitabu bwana kinapatikana kwa shilingi 10,000. Vitabu vyote ni shilingi 10,000, ila vinapatikana kwa mfumo wa soft copy. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana. Pia unaweza ukajiunga na kundi letu la mafunzo ya ufugaji. Kwa mfano wa kuku ambao unaona hapa, ambao nawaelezea hapa, kuna wafugaji ambao tulipitishana hatua kwa hatua namna ambavyo tunawalea tokea siku tunawapokea mpaka wamefikia hapa, tunawauza, wanapata mafunzo ya namna ambavyo tunawalea hawa kuku. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwako, utakuwa una copy na kupaste. Sasa tukirudi kwenye tiba yetu, huwa tunatumia vitu vitatu. Kwanza kabisa tunatumia kitunguu saumu. Pili tunatumia tangawizi. Na kitu kingine ambacho huwa tunatumia pilipili. Uzuri wa pilipili bwana, huwa zinawafanya kuku waweze kuchangamka, waweze kuwa na joto ambalo linatakiwa mwilini. Kwa hiyo utachukua tangawizi moja, utachukua kitunguu saumu kimoja, utachukua na pilipili. Kuku akiwa wadogo utachukua pilipili 3. Kuku akishafikisha wiki 2 utaongeza, utakuwa unatumia pilipili 5. Unachanganya kwenye maji lita 10, utakuwa unawapatia hawa kuku. Lakini pia kuna booster nyingine za asili ambazo nyingi sana zipo hapa katikati na vitamini za asili ambazo huwa tunawapatia hawa kuku. Kwa mfano majani ya mpapai pia ni vitamini ya asili nzuri sana. Kuna karoti na yenyewe ni vitamini ya asili nzuri sana, na vitamini nyingine nyingi. Ukitaka kuzijua vizuri, chukua kitabu cha ufugaji wa broiler. Nunua kitabu cha ufugaji wa broiler, mle ndani tumeziainisha vitamini zote ambazo utawapatia hawa kuku. Kwa hiyo ni siku 23 tu wanakuwa tayari wameingia sokoni, na hivyo kwa kawaida waga tunawauza siku 28. Kwa hiyo utakuwa siku 5 au siku 7 hivi, kati ya siku 5 au 7 utakuwa umesave ile gharama ambayo ungeweza kuitumia, na sio masiala, siku 5 mpaka 7 kwa kuku ambao labda tuseme kuku 600. Tuna ushahidi kwa mfugaji ambaye yupo kwenye kundi letu, alikuwa na kuku 600, aliandaa bajeti ya siku 28. Zilipofika siku 23 alikuwa ameshatimiza huo uzito. Kwa hiyo alibakiwa na mifuko 6 kutoka kwenye bajeti yake. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo amesave.